Alhamdulillahi alladhi a'ta 'abdahu kitaba kashamsi wa duhaha wa bi sunnatihi kalqamari idha talaha man tamassaka bihima 'asha bin-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada 'anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna asdaqal hadithi kitab Allah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'azima fid dunya wal akhirah. Faya ikhwatul a'izza, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama nami nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hutuba yetu ya leo tutakwenda kuitizama hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ambayo ameipokea Imamu Bukhari kutoka kwa Abi Hurairah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema ya kwamba baina al-abdi wal jannati, baina ya mja mpaka kuifika pepo akaingia katika pepo, sabiu aqabatin, kuna vizingiti saba hivyo avivuke, kuna vikwazo saba avipitie hivyo, na avipite kwa hali iliyokuwa nzuri, ndipo mja aweze kuifika hiyo pepo. Ahwanuha, kidogo chao, yani kikwazo kilichokuwa kidogo kabisa, almaut, ni mauti. Hichi ndo kikwazo kidogo kabisa. Tutaona mauti jinsi yalivyo, halafu tunaambiwa kuwa vizingiti saba, haya mauti ndo kizingiti kilichokuwa kidogo chao. Wa as'abuha, na kilichokuwa kigumu, wuqufu baina yadi llahi, ni watu kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idh ta'allaqa almadhlumuna bidhalimina, wakati watakapokamatana barabara madhalim, wakilaumiana wao kwa wao, ikiwa waliodhulumu wako chini nao wanataka kupewa haki zao. Hapo ndo pagumu katika vizingiti vyote, hicho ndo kigumu, hicho ndo kikwazo kilichokuwa kigumu. Tukitizame kizingiti cha mwanzo ambapo ni mauti, na hichi ndo tunaambiwa ndo kizingiti kilichokuwa kidogo, akivuke hicho mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, akthiru hadhimi ladhat, Kithirisheni mno kukumbuka kile chenye kukata ladha, wa huwa almaut, nayo ni mauti. Mauti ni kizingiti cha kwanza ambacho mwanadamu atakipita kwenda katika maisha mengine mapya. Huko atakwenda kutathminiwa yale yote ambayo kayatenda katika huu ulimwengu huu. Na katika sakaratul mauti, uzito wake na ugumu wake ni mwanadamu kwa kutenda yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ili katika kizingiti hichi akakivuka vizuri. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakati yuko katika sakaratul maut, roho yake inachukuliwa, inatolewa roho, anafika wakati anainua kichwa chake juu, anawaambia waliokuwepo, innal mauta sakarat, mauti jamani sio masikhara. Mtume huyu ambaye Allah tayari kamsamehe dhambi zake zilizopita na zitakazokuja kwa uthibitisho wa wazi ambao Allah anamtangazia mtume. Allah anasema katika suratu Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Inna fatahna laka fathan mubina, hakika Muhammadi tumekupa ushindi uliokuwa wawazi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, ili Allah akusamehe dhambi zako ulizozitanguliza, wa ma ta'akhkhar, na ulizozichelewesha. Lakini wakati wa kutolewa roho yake anasema innal mauta sakarat, jamani mauti sio masikhara. Na hichi tunaambiwa ndo kizingiti kidogo ya kupasa mwanadamu utafakuri namna gani utavuka katika kizingiti hichi. Na kuna namna mbili za kuvuka: kuvuka kwa hali iliyokuwa nzuri na kuvuka kwa hali iliyokuwa ya tabu na shida. Allah anasema katika suratu Naziat, wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta wan-nazi'ati gharqa. Allah anaapa kwa malaika wenye kuzichukua roho za watu waliokuwa wabaya kwa mtoo uliokuwa mbaya mno, kwa kasi ya ajabu, kwa nguvu na mateso, huku wakiwapiga. Fakaifa idha tawaffatuhumul malaika yadhribuna wujuhahum wa adbarahum, vipi itakuwa zitakapochukuliwa roho za watu waliokuwa wabaya, malaika wakiwapiga migongoni mwao, wakiwapiga katika nyuso zao, itakuwaje? Wanaziati gharqa, na hapa kwa malaika wenye kuzitoa roho za watu waliokuwa wabaya kwa mtoo uliokuwa mbaya mno, kwa mvuto uliokuwa wa kasi, pasina huruma na mateso yaliyokuwa makubwa mno. Na sasa hapo mwanadamu ndo anaanza kuyatafuta maisha mengine yake ya katika dunia yamekwisha maliza. Huna thamani tena we mwanadamu katika wakati huo. Kama ulikuwa unalala kwenye kitanda cha 6 kwa 6, leo tandiko lako limekuwa ni udongo, ndiko ambako mwanadamu utakwenda kulala. Akthiru hadhi min ladhat, kithirisheni mno kukumbuka kile chenye kukata ladha, mauti yakakuondolea yale yote ambayo uliyaplani katika maisha yako ya baadaye. Na hichi ndo kizingiti kilichokuwa kidogo. Hatupasa kuizingatia vizuri hii hadithi ya Mtume, baina al-abdi wal jannatu sab'u aqabati, baina ya mja mpaka kuipata hiyo pepo kuna vikwazo saba hivi. Lakini sisi leo tunavizungumza viwili tu, kilichokuwa kidogo na kilichokuwa kikubwa, lakini ausatuha, hapa katikati vipo vikwazo vingine. Kwa hiyo akupasa mwanadamu ufahamu ahwanuha, kizingiti kidogo, almauti ni mauti. Hili ndo tunaambiwa, hichi ndo kina afueni. Sikwambii hivyo vingine tutakavyoenda kukutana navyo vitakuwa katika hali gani. Na mauti habari zake ndo zinasimuliwa ndo hivi.
Kuna roho za watu zitatolewa kwa mtoo uliokuwa mbaya mno, wakipigwa nyuso zao. Haya ni kwa sababu ya yale ambayo wameyatenda katika huu ulimwengu, wakaghafilika na hii dunia, wakaona katika haya maisha ya dunia ndo wamefika, wakatulizana, wakaweka stationary katika dunia, wakando washatulia. Kumbe maisha ya dunia yalikuwa ni temporary, ni maisha ya mpito tu, ya dharura. Ish fi dunia kaannaka gharib, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abirin sabili, na umpita njia tu. Wakana Abdullah bin Umar yaqul, na Abdullah bin Umar alikuwa akisema baada ya kusikia kauli hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akiwaambia wanafunzi wake, idha amsaita, ukifika jioni, fala tantadhiri sabaha, usiitegemee tena asubuhi kwa utaifika. Wangapi wametoka na shughuli zao, wamekwenda katika makazi yao wazima wa afya, wanatoka wanaagana na familia zao, wanaagana na watoto wao kwa hali ya bashasha, wakiwaambia familia zao tutaonana jioni. Lakini ikafika wakati wakarejeshwa maiti. Hatusomi haya, hatuingizi akilini, yatupasa tutafakuri kweli kweli katika hili, wala sio jambo la kwamba kulichukulia huzwa tukaona yamesemwa tu haya. Yatupasa tukae tuyazingatie vizuri, kwa sababu kutosikia kile tunachoambiwa ni chachu ya sisi kwenda mahali palipokuwa pabaya, na kutotia akilini yale tunaoambiwa ni sababu ya kwenda katika mahali palipokuwa pabaya. Kwa hiyo wapo wametoka wakaenda katika shughuli zao wazima wa afya, wakarudi maiti. Tunaona wapo walolala wazima wakaamka maiti. Hapa Allah anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah huzichukua roho zinapofika wakati wa kuwa tayari wakati wako mwanadamu umekwisha kuishi katika hii dunia. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, na nyingine anaziacha zinalala hazifi katika usingizi. Fayumsiku allati qada alayha almaut, Allah anazichukua roho za wale ambao tayari listi yao ya kuwa wachukuliwe waondoke katika ulimwengu huu katika usingizi, wamelala, tukiwaamsha maiti wamekufa, na wengine tunaamka tukiwa wazima. Fayumsiku allati qada alayha almaut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, anaziwacha roho za nafsi nyingine zinabaki, nafsi nyingine zinaendelea kusurvive mpaka muda wao nao ukifika wanachukuliwa. Aliyekufa hakufa kwa sababu ya uzembe, na wewe uliobaki hai sio kwa sababu ya uguvu wako au vyakula unavyokula au maisha mazuri unayoishi. La, muda wako bado haujafika. Ukifika muda utachukuliwa. Unavuka kizingiti cha kwanza almaut, ambacho hichi ndo tunaambiwa ndo kidogo chao, na habari zake ndo kama hizo. Isma ya ayuha almu'minun, sikilizeni kwa makini enyi waumini. Hadhihi alhayatu dunya naishu wa namut, haya ni maisha ya dunia, kila mmoja anaishi na atakufa, haina chaguo hiyo, haina chaguo. Kufa kwako ni lazima, lakini tathmini, umejiandalia nini katika kuyakabil maut, ambacho ndo kizingiti cha kwanza. Kwa hiyo Allah kaapa kwa roho ambazo zitachukuliwa kwa hali iliyokuwa mbaya, wanashitati nashta, na akaapa kwa roho zikitolewa zitatolewa kwa hali ya upole, kwa huruma, juu ya kwamba maumivu yapo, lakini ni different baina ya mu'min na mtu aliyekuwa muovu. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin, Tukawalipe sawa walotenda mabaya sawa sawa na waovu? La, walotenda mema na walotenda mabaya itakuwa tofauti hata katika kutolewa roho zao, kuchukuliwa wakaondoka katika huu ulimwengu, kutakuwa na utofauti mkubwa mno. Kwa hiyo walotenda mema roho zao zitachukuliwa kwa hali iliyokuwa nzuri. Allah anasema alladhina tatawaffahumul malaikati yaquluna salamun alaykum, yaquluna salamun alaykum udkhulul jannah, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Alladhina tatawaffahumul malaika, wale ambao waliokuwa wema roho zao zitakapochukuliwa na malaika, yaquluna salamun alaykum, wanawatakia amani, wanawaambia amani juu yenu. Salamun alaykum udkhulul janna, ingieni peponi. Na ingieni peponi bima kuntum ta'malun, kwa yale mazuri mliokuwa mkiyatenda. Na wakati unatoka roho yako sasa, mwanadamu, Allah ndo anakufunulia uoni wa ajabu, ambapo ulipokuwa duniani kuna mengine ulikuwa huyaoni. Ukikumbushwa mwanadamu kwa ulighafilika na siku wewe ya kutolewa roho yako, ulighafilika nalo ukaghurika na dunia. Roho inachukuliwa na Allah anakwambia laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, mwanadamu ulighafilika na siku yetu hii, tulikwambia ishi utakavyoishi, lakini tutaichukua roho yako. Ulighafilika na hili, ulisahau kabisa, uliyasahau mauti kuwa ni kizingiti, lazima uvuke kwenda katika sehemu nyingine. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha, mwanadamu ulighafilika na jambo hili. Fakashafna anka ghitaaka, leo tunafunua uoni wako, tunaondoa pazia lililokuwa limeziba. Kuna mengine ulikuwa huyaoni wewe. Malakul mauti hujapata kumuona, lakini siku hiyo fakashafna anka ghitaaka, tutaondoa pazia liloziba ambalo kuna baadhi ya mambo ulikuwa huyaoni. Fabasaruka, uoni wako, alyauma, siku hiyo, alhadidi, utakuwa ni mkali mno, utaona mengi ambayo huku duniani mengine ulikuwa huyaoni. Hapo unaanza katika kituo cha mwanzo hicho, kizingiti kilichokuwa kidogo chao, habari zake ndo hizo. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, yasikudanganyeni maisha ya dunia wala asikudanganyeni sheitani mwenye kudanganya. Maisha ya dunia ni maisha mafupi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi wakati zitakapochukuliwa roho zetu, na atuweke katika mahali palipokuwa salama ambapo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameparidhia. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabu fil biladi hal min mahis inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalb aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah ta'ala wa antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Amma ba'd, fa ya ikhwatul a'izza, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi fi marrati thaniya. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama nami nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili tena. Tukiwa tupo katika kuitizama hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo ameisahihisha Imamu Bukhari, ameipokea hadithi hii kutoka kwa Abi Huraira, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zende juu yake, baina la abdi wal jannatu, baina ya mtu na pepo, mpaka mtu kuifika pepo, sabiu aqabatin, kuna vikwazo saba, kuna vizingiti saba, avivuke hivyo kwanza, tena kwa hali iliyokuwa nzuri. Ahwanuha, kilichokuwa kidogo chao hicho ndo kinaonekanwa cha mtoto, almaut. Na mauti habari zake ndo hizo. Siku ya mwanadamu kuchukuliwa roho yake, anatapatapa sasa, analalamika arejeshewe angalau muda mdogo aje atende aliyokuwa mazuri, lakini ombi hilo litakataliwa. Leo mwanadamu uko hai, uko mzima, umeghafilika na siku hii. Zinduka, haitokuja barua itakayokukumbusha bwana mauti kesho. Hakuna. Mauti yatakuja baghtan, ghafla, huna habari. Ndo wako anokufa juu ya miti, alikuwa hajui kama siku ile anakufa, wala asingepanda. Wako anotoka barabarani wakapigwa mizinga, na ingejua kama leo ndo asingetoka. Yanakuja ghafla, mauti yanakuja ghafla. Sasa kama yanakuja ghafla, basi jiandae kwa maandalizi yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo mauti ni kizingiti kilichokuwa kidogo chao katika vizingiti saba, na habari zake ndo hizo. Mwanadamu ikichukuliwa roho yake anatapatapa. Hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Mwanadamu yatakapomfika mauti atasema, mmoja wenu tayari yuko katika sakaratul maut, rabbi irji'un, Mola wangu rejeshe, nihurumie, sina nilolitenda mie litakaloniweka mahali palipokuwa pazuri. Kizingiti kidogo hicho, mwanadamu anatapatapa hali hiyo. Rabbi irji'un, Mola wangu rejeshe, la'alli a'malu saliha, nde nikatende mazuri, sina kitu mie ya Rab. La'alli a'malu salihan fima tarakt, nde nikatende mazuri kwa yale ambayo mmeacha. Sikuswali mimi, sikufunga mimi. Rabbi irji'un, rejeshe. Lakini Allah atasema kalla, hapana, hatukubaliani na hilo, haliwezekani. Innaha kalimatun huwa qailuha, hilo tamko lilikwisha semwa. Nafasi hii upo duniani ndo opportunity. Uhai ni rasilimali ya mwanadamu. Tumia hayatuka kabla mautika, tenda mazuri ukiwa uko hai, kuja kutengeneza wakati wa mauti yako. Jiweke mahali palipokuwa pazuri. Nafasi ya kurudi tena hiyo haipo. Na Allah ndo anasema mwanadamu akitaka hivyo tutamwambia kala, haiwezekani, hatukubaliani na hilo hata siku moja. Tulikwisha kwambia, tumekupa muda, tukikukamata sisi huna wewe nusra, wala hakuna kitakachozuia usife, hata ulindwe na ulinzi gani. Kuna watu analindwa nzi hatui anapokaa yeye, lakini akifika mauti, wa idha gharratuka junduka, likikudanganya jeshi lako, kwa sababu una ulinzi mkali unakulinda tight, Imnail mauti, hebu zuia mauti asikufike basi. Una walinzi wako standby wakati wote wanakuhami, lakini akija malakul mauti kuchukua roho yako hakuna wa kuzuia. Allah tena anasema sasa, kalla idha balaghati taraqi, sivyo hivyo, tunaonyesha sasa nguvu zetu. Hebu ikumbukeni wanadamu, siku ambayo roho ya mtu itafika hapa kote huku tushaimaliza, tumeibakisha hapa, wakila na pakasemwa, tukasema sasa kuonyesha kuwa sisi ni waweza wa kila kitu, tukimkamata mwanadamu afurukuti. Man, nani leo raqin wa kumtibu huyu awe hai? Mleteni daktari wenu bingwa amtibu huyu. Leteni walinzi wenu wazuie tusichukue roho yake hii, kama nyinyi mnaweza. Waqila man raq, nani? Hakuna. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa al-mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Walaqad, na kwa hakika kweli, khalaqna al-insana, sisi ndo tumemuumba mwanadamu. Hana ujanja sisi mwanadamu, tukimtaka wakati wowote sisi tunamshika, tunamwacha atende analotaka kutenda, lakini akumbuke siku tutakayomkamata, fursa hii haji kuipata tena. Kwa hiyo atumie akili katika huu uhai wake. Wana'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, nasi tunayajua vyema yepi yanomfanya mwanadamu aingie katika mambo yaliyokuwa mabaya, nafsi yake ishawishike na yaliyokuwa sio mazuri, tunajua vyema. Lakini wa nahnu aqrabu ilayhi, sisi tuko karibu mno na mwanadamu, min hablil waridi, kuliko hata mshipa huu wa shingo yake uko mbali kuliko sisi tulivyo karibu na mwanadamu. Hapa patui mwanadamu, tukimtaka tu dakika tu hawezi kufurukuta. Kwa hiyo hichi ni kizingiti kilichokuwa kidogo, almauti. Wa asabuha, na kizingiti kilichokuwa kigumu hatari, wukufu baina yadillah, ni watu sasa kusimamishwa mbele ya uwanja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakalipwe yale ambayo wameyatenda. Hapo pazito tena, idh ta'allaqa almadhlumuna bidhalimina, wakiwa wamekamatana wanagombana, madhalim kwa madhalim, na waliodhulumiwa wapo chini wanataka haki zao. Isma ya akila amwala alyatama, isma ya dhalim, isma ya akila amwala nnasi bilbatil. Sikiliza vizuri ewe mwenye kula mali za mayatima kwa dhulma. Sikiliza vizuri ewe unayedhulumu watu hapa ulimwenguni kwa sababu ya madaraka ulionayo. Sikiliza vizuri ewe unakula mali za watu kwa dhulma. Sikiliza vizuri, iogope siku ambayo Allah atawalipa watu na atasema, yauma hum barizuna la yakhfa ala Allahi minhum shay limanil mulku al-yawm lillahi al-wahidil qahhar. Yauma hum barizuna la yakhfa ala Allahi minhum shay, siku nyote mtakapohudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitakachofichika katika mlichokitenda ulimwenguni, yote yatakuweko wazi. Tena Allah sasa anatangaza, anasema limanil mulku al-yawm, nani leo mfalme siku ya leo? Duniani walikuweko wafalme huko, walikuweko watemi. Leo hebu semeni, nani mfalme wa siku ya leo atakayelipa watu wote? Nani ano mamlaka? Kila mmoja atakaa kimya, hakuna atakayesubutu kuinua mdomo wake. Marais wakubwa wakubwa watakaa kimya siku hiyo, wana madaraka watakaa kimya, hakuna atakayesubutu kuinua mdomo wake. Ni ya duniani tu, lakini akhera hatuna kitu isipokuwa mtu amali njema ulizozitenda. Kwa hiyo siku hiyo watakaposimamishwa watu mbele ya Allah, waliodhulumu kwanza wanagombana wao kwa wao, Wewe ndio ulonituma mimi nikachukue mali ya mtu. Mbia sikukutuma mimi. Kwa hiyo mtu kuwa makini. Wewe ndio unaniambia ninyang'anye, wewe ndio unaniambia nifanye hivi, wewe ndio unanituma. Katika Suratul Baqara anasema ittabarra alladhina tabau min alladhina tubi'u wara'u al'adhab wa taqatta'at bihimul asbab. Watakapojipambanua wajiweke mbali wale waliofuatwa, wakiwakataa waziwazi wafuasi wao, wakiwaambia si hatuja kutumeni mkapige watu, sisi hatuja kutumeni mkachukue mali za watu nyie. Na waliotumwa akisema nyie ndio mliotutuma, kunna lakum taba, tulikuwa tunakufuateni nyie. Lakini siku hiyo watawakataa. Isma, sikiliza vizuri, anayekutuma ukadhulumu, siku ya kiyama atakukataa, atasema sikukutuma mimi. Kwani wewe ulikuwa huoni ukifanya hili utakuja kukaa pabaya? Sikukutuma mimi. Wakati huo waraau la adhabu, washaiona adhabu, wanaona kumbe leo ndo leo. Wataqatta'at bihimul asbab, mafungamano yatakatika pale, kila mmoja atamuona mwenziwe adui. Kwa hiyo siku hii itakuwa ni ngumu katika huo uwanja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fi hadithi rawahu Tirmidhi an Miqdadi, hadithi ambayo amepokea Tirmidhi kutoka kwa Miqdadi, anasema tudina shamsu yauma alqiyamati min alkhalq, litasogezwa jua siku ya kiyama litakuwa karibu na viumbe, hata takuna minhum kamiqdari mil, mpaka jua ukaribu wake litafikia kiwango cha maili moja, litakuwa karibu mno na jua litawaka vibaya. Hiyo ndo siku ngumu. Wa ashabuha, na siku ilo, na jambo lilokuwa gumu, kivuko kilichokuwa kigumu, wukufu baina yadillah, ni watu kusimamishwa mbele ya Allah. Waliodhulumiwa, wale wanyonge huku duniani, sasa wanasema hapa sisi ndo pa kupata nusra yetu. Ya Rabbi, watulipe hao. Utalipa wangapi? Anakuja huyu, nyumba yangu aliichukua. Huyu mwingine anasema huyu kiwanja changu alikichukua. Anakuja huyu mwingine anasema mali zangu alinyang'anya. Anakuja mwingine anasema kicha changu alini. Wangapi watakudai? Hapo ni pazito kweli kweli. Jua limeshushwa kiwango cha maili moja. Tena Sulaim bin Amir arrawi anil Miqdad, Sulaim bin Amir ni katika matabiina walosoma kwa maswahaba, anasema sijajua ma adiri ma yaani mil, sijafahamu mimi Mtume aliposema mil kakusudia nini? Yani jua litakaposogezwa karibu likawa kiwango cha maili moja, mil yeye kaitia shaka, anasema mil amasafata al-ardhi, anakusudia mil ni kiwango cha masafa ya ardhi, labda kutoka hapa mpaka hapa pakahesabiwa maili moja. Amil mil alladhi tuktahalu bihi al-ain, au mil kile kijiti ambacho kinatumika kupakia wanja, maana nacho pia kinaitwa mil. Katia shaka kwa hili jua litasogezwa mpaka litakuwa karibu, litakuwa usawa wa kijiti tu kile cha kutilia wanja, au litakuwa maili moja. Sasa hivi jua linakadiriwa liliko umali wa milioni 90 na tizama jua linavyochoma, sikwambii limeshushwa maili moja. Fayakunu nnasu qadri a'malihim, basi siku hiyo watu watakuwa katika fil araqi, katika jasho lao kwa kiwango cha matendo yao walioyatenda. Fahiminhum man yakunu ila rukubaihi, wapo watakaotokwa na jasho lao likawafika mpaka katika visigino vyao. Wa minhum man yakunu ila rukubataihi, na wapo watakaotokwa na jasho likawafika mpaka katika magoti yao. Wa minhum man yakunu ila hiqwaihi, na wapo watakaotokwa na jasho lao likawafika mpaka katika nyonga zao. Wa minhum yuljimuhu al-araqu iljama, wapo watakaofunikwa na jasho lao moja kwa moja, litamwagika mtu jasho lake mpaka limfunike. Kadri amali, kwa kiwango cha watu matendo yao kila mmoja. Sasa wewe uliodhulumu upo katika mtihani uliokuwa mzito, wakati ambapo sasa malipo ya kuwalipa uliowadhulumu huna cha kuwalipa zaidi ya kuchukuliwa sawabu zako, na zikisha sawabu zako sasa mizigo ya dhambi ichukuliwe upewe wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, kadhalika naqussu alayka min anba'i ma Sabaq waqad atainaka min ladunna dhikra man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra. Kadhalika, namna kama hivyo, nakusu alaika min ambai ma qad sabaq, tunakusimulia mambo ambayo yamepita kwa wale ambao wamepita kabla yako. Waqad atainaka min ladunna dhikra, na tunakupa kutoka kwetu sisi ukumbusho, wafikishie watu. Man a'rada anhu, atakayeupuuza ukumbusho huo, fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, kabeba mzigo mzito huyo siku ya Kiyama. Walwizra fi hadhihi alaya ay yahmilu ithma, amebeba madhambi. Wizra kwa maana ya hapa ina maana ya dhambi. Yoyote atakayepuuza ukumbusho umemjia akaupuuza, huyo siku ya Kiyama akajibebesha mzigo mzito wa madhambi na hakuna wa kumtua. Tuiogopeni sana siku hiyo. Siku hiyo hakuna atakayedhulumiwa. Dhulma mtafanyiana hapa hapa duniani. Utamuonea mtu kwa unavyotaka we mwenyewe, utamfanyia la kumfanyia kwa unavyojisikia kufanya, lakini kumbuka, iko siku utamlipa kwa yote ambayo umeyatenda. Itaqi da'wata madhluman, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Umemdhulumu huyu, dua yake moja kwa moja inakwenda na Allah atamlipa kwa dhulma ambayo wewe umemtendea. Usije ukazani ndio yamepita tu katika hii dunia. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usijaribu kumdhulumu mtu unapojiona umepata cheo cha aina yoyote, usije ukathubutu kumdhulumu mtu. Adhulmu tarjiu qubau ila nadami, dhulma hurudi katika majuto. Utakuja kujuta kwa kile ambacho umekidhulumu, na utajuta siku hiyo ambayo watu watakusanywa mbele ya Allah walipo kwa kile ambacho amekitenda. Sasa wewe uliodhulumu umetundikwa, uliowadhulumu wako chini. Anza kujihesabu sasa, nani na nani umemdhulumu, kamwombe radhi, mrejeshee ulichomdhulumu kabla mauti hayajakufika, ukaja ukatamani sasa urudi. Kurudi hakuna. Sasa hivi ndo tengeneza, bado uko hai, uko mzima. Kwa hiyo watu watafunikwa na jasho lao kwa mujibu wa matendo yao, na wengine jasho litawatia shemere, litawakokota jasho lao litakuwa linawavuta, jasho lake mwenyewe mtu linamwagika. Dhulma ni kitu kibaya, na hiyo ni siku ambayo itakuwa ni ngumu. Anas bin Malik anasema katika hadithi moja, anasema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khutban, alitutolea Mtume sallallahu alayhi wasallam khutuba ambayo anasema ma sami'tu mithlaha qattun, sijapata kusikiliza khutba iliyokuwa kiboko kama hiyo. Ilikuwa ni khutba ya kipekee. Akaitoa Mtume khutba ile, mwisho akasema lau taalamuna, enyi watu nyie mngelikuwa mnajua ma alamu, yale ninayojua mimi, la dhahiktum qalilan, mngecheka kidogo tu katika huu ulimwengu, msingekuwa na furaha ya kujikusanyia mamali na kila aina ya madude, msingekuwa, usingethubutu kumdhulumu mtu kwa ulua tu wa kidunia, lau mngelijua. Faghadha ashaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hapo zikainama chini nyuso za maswahaba, wakajiinamia chini maswahaba wote, wala hum khaminun, na wakaangusha vilio tena vya kwikwi, kwa sababu walikuwa wanajua mtume anayoyajua ambayo wao hawayajui ni mazito. Na mtume anaambia lau mngelijua kama mimi nilivyokuwa nayajua mambo ambayo mwanadamu atakutana nayo baada ya kuondoka katika huu ulimwengu, msingekuwa nyinyi na furaha ya kucheka katika huu ulimwengu. Wala bakaitum kathiran, na mngelia kwa wingi, mngezidisha vilio. Maswahaba walinama na kuangusha vilio tena vya kwikwi, wanalia kwa kwikwi. Siku moja anasema Abi Huraira, kunna ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa sisi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh samia wajabatan, Mtume aliposikia mshindo, ulilia mshindo mkubwa sana, mshindo ulikuwa mzito. Mtume akauliza, hal tadiruna ma hadha, mnajua nini hichi, huo mshindo wa kitu gani? Akasema la, hatujui, Allahu wa rasuluhu alam, Allah na mtume wake anajua. We mtume unajua. Ina maana kuna mambo mtume alikuwa anayajua, na mtume alikuwa hatamki tu kwa kama kapenda atamke, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Kwa hiyo Mtume alikuwa anatamka kitu ambacho ni wahi kabisa. Lau mngejua mnayoyajua mimi, msingekuwa na furaha, mngekuwa mnalia wakati wowote. Kwa hiyo maswahaba walipojua haya wakaangusha vilio tena vya kwiko, wakakumbuka siku ambayo Mtume alikaa nao wakasikia mshindo, akawaambia mnajua ni nini hicho? Akasema sisi hatujui. Akawaambia hajarun, hilo ni jiwe. Rumia, limetupwa jiwe hilo, finari, katika moto, mundhu sabiina kharifan wa kharifan fi hadhihi makan mundhu sabiina aman, tangu miaka 70 iliyopita hilo jiwe limetupwa katika moto wa Jahannam, fi shafiri Jahannam. Yahwi, linaporomoka tu jiwe hilo, bado halijafika karaha mwisho wake. Alana intaha, leo ndo limefika mwisho wake. Miaka mingapi? 70. 70 aman, miaka 70 jiwe linakwenda tu. Ina maana kina cha Jahannam ni kirefu kweli kweli, kina cha Jahannam ni kirefu kweli kweli. Akis, wewe uliofika miaka 70 tangu ulipozaliwa jiwe limetupwa, leo unaingia miaka 70 ndio jiwe linafika. Ni kina kirefu sana cha Jahannam. Sasa walokuwepo katika uwanja wa mahashara, yani watu wamekusanywa, waambiwe kila mmoja mahali pake ni wapi, ima pepo au katika moto. Wanaambiwa habari za moto ndo zile, Jahannam ndo vile. Pazito kweli kweli. Ikiwa jiwe limetupwa miaka 70 halijafika, ndo linafika baada ya kupita miaka 70, ni kina kirefu cha Jahannam. Na akasema Mtume, wallahi latula amna, na hiyo Jahannam itajazwa watu juu ya urefu wake huo itajazwa. Afaajibitum, hamstaajabishwi na jambo hili? Hamkai basi mkaikurufu, nanyi mtakuwepo katika grupu gani? Ikiwa Jahannama itabeba watu kiasi kama hicho, na Jahannam ina urefu kwenda chini kina hicho cha mwendo wa miaka 70. Yampasa mwanadamu akumbuke sana na azingatie. Kwa hiyo hayo ni mambo mawili ambayo mwanadamu atayavuka. Ukishavuka hapo, ya Allah, kama wa peponi wa peponi, kama wa motoni wa motoni. Lakini hizo ni sehemu nzito. Mauti ndo kizingiti kinachoambiwa hichi ndo kidogo chao, hicho ndo cha mtoto, hicho ndo kinaambiwa cha mtoto. Wakati mtu anatolewa roho yake anatapa, anasema arejeshwe. Mwanadamu ikumbuke siku ambayo siku yako ya kwanza kulala katika maisha ya kaburi, yani siku ya kwanza wewe unalala kaburini. Watu wamekuzika saa 10 magharibi inaadhiniwa, wewe uko kule mwituni. Hesabu ile izingatie sana, izingatie sana. Ukizingatia hayo utaacha kudhulumu watu, wewe utaacha kabisa. Lakini tumeghurika na dunia, dhulma zimezidi, huyu anamuonea huyu, yule anamuonea yule. Waislamu kwa Waislamu wamekuwa hawapendani baina yao. Hivi ikiwa Waislamu kwa Waislamu wenyewe hampendani, mnategemea nani nyie akupendeni? Na hamwezi kumpenda Allah ikiwa nyie wenyewe hampendani. Hamwezi kabisa mkaeka mapenzi ya kumpenda Allah ikiwa nyie wenyewe mnachukiana, nyie wenyewe mnadhulumiana, nyie wenyewe mnafanyiana kila aina ya hasadi. Mwezi mwisho kabisa, katika vita vya Muawiya na Sayyidina Ali, hivi ilikuwa vita vikubwa na vita vilikuwa vibaya kabisa, maana ilikuwa ni mapigano baina ya Waislamu na Waislamu, kundi la Muawiya na kundi la Sayyidina Ali, wote ni Waislamu. Vikapiganwa vita vilivyokuwa vikali. Upande wa Muawiya wakimpata mtu anatoka katika kundi la Ali wanampiga kipigo kibaya, na watu wa Sayyidina Ali wakimkamata mtu wa Muawiya wanampiga vibaya. Ina maana mapigano yalikuwa ni hatari, mpaka akatoka mmoja akawa anasema yalla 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 ayuhal muslimun, jamani jamani, enyi Waislamu, ikiwa sisi kwa sisi tunapigana kama hivi, nani atakuja kupambana na washirikina? Nani atasaidia kizazi cha Kiislamu? Nani atasaidia wanawake? Nani atawasaidia watoto? Ikiwa sisi kwa sisi Waislamu tunapigana mapigo kama haya ya hatari. Ihdharu, tahadharini basi minal baqin, kutokana na hichi kilichobakia.
Hawa walobakia tena waacheni.